Hawachelewi kula, watu hawalali njaa, watu wanafanya kazi.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DSTV, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.
Naam, ni siku nyingine tena, Ijumaa tulivu kabisa, tarehe 30 Januari 2026. Tuko hapa wanahabari wako kwenye kipindi kimoja duniani holi.
Ndio.
Yes, ni kutoka magazetini.
Magazetini.
Yamo mengi ambayo yamemulikwa kwenye vichwa vya magazeti siku ya leo. Mimi pamoja na Olivia Moses tutakupitisha kinaga ubaga.
Ndio.
Usiondoke mbele ya runinga yako hapo.
Sawa.
Yes, Olivia Moses, umekamata gazeti gani?
Hapa nina Mwanahabari na Majira pamoja na Jamvi la Habari.
Ndio. Sasa unajua mimi nimekamata gazeti gani?
Ehe.
Nimekamata gazeti la Mwanaspoti, Uhuru na Mwananchi.
Karibu sana Damian.
Ehe, nikianza na gazeti la Mwananchi hapa linasema Kangi ataka DPP polisi wawe huru, sakata la mafisadi moto.
Sawa.
Aha, hatari kweli kweli. Sababu serikali kukomaa na KKK. Hatari, habari picha watu wanacheza hapa.
Sawa.
Ehe, sababu zipi? Ukurasa wa pili. Mikopo, masharti mikopo ya 10%. Unaona mkopo? Ushawahi kupata mkopo Oli?
10%.
ACT ya kwama tena mahakamani, ukurasa wa 3, Mwananchi huyo. Lakini Oli, kwa kumalizia, DAWASA yataja kiini cha kero ya maji taka Kariakoo.
Sawa. Sawa. Sawa.
DAWASA. DAWASA Oli.
Afu imeonekana kuwa ni kero sana.
Ndio. Umekamata gazeti gani? Mimi nimemaliza.
Hapa nina Mwanahabari.
Twende kazi.
Rais Samia, Umoja wa Mataifa utatupongeza.
Ndio.
Ni kwa uzinduzi wa mkakati wa kisayansi wa kujenga umahiri wa kusoma, kuandika na kuhesabu KKK.
Ndio. Sawa. Okay.
Asema uzinduzi huo umetekeleza lengo namba 4 kwenye malengo endelevu ya Umoja wa Mataifa. Utapata habari hiyo kwenye kurasa namba 2. Ushiriki wa Tanzania IEW 2026, India kuchochea wawekezaji wa mafuta.
Ndio.
Ndiyo. Habari hiyo kwa kina zaidi utaipata kwenye kurasa namba 2.
Okay.
Wakatoliki wampongeza Papa kwa dhamira ya kuiombea amani Tanzania. Tuliona jana hiyo.
Lazima ndio.
Kwenye kurasa namba 3, hilo jambo jema kabisa.
Jambo zuri kweli kweli.
Ndiyo. Mradi wa bilioni 32.3 kusambaza umeme kwenye vitongoji 214 mkoani Iringa.
Okay.
Kwenye kurasa namba 3 utaipata habari hiyo kwa kina. Na kwa kumalizia kabisa kwenye gazeti la Mwanahabari tunaambiwa ondoeni masharti magumu ya mikopo, Dr.
Ehe.
Mwigulu. Asante sana waziri mkuu jamani.
Masharti magumu hayo. Sisi wote ni taifa moja bwana.
Kurasa namba 4. Watu wanakuwa wagumu kweli. Twende hapo kwako.
Nimekamata gazeti la Uhuru Oli.
Sawa.
Historia elimu msingi yaandikwa.
Historia gani?
Na habari picha hapa imemwonyesha Daktari Samia hapa. Dr. Samia aonyesha dhamira ya kuimarisha sekta hiyo. Kwa watoto kuanzia elimu ya awali, wanafunzi wa darasa la kwanza na la pili.
Okay.
Mambo mazuri hayo Oli.
Mambo ni moto.
Tukiwekeza huku kwa watoto baadaye hatupati shida. Taifa linakuwa na wasomi.
Ndio taifa la kesho.
Taifa linakuwa na wasomi. Zanzibar yang'ara kimaendeleo kila kona. Kila kona unaopita Zanzibar maendeleo tu.
Na meremeta.
Lakini hapa Papa Leo apokea ujumbe wa Rais Samia.
Sawa.
Kumbe ile habari imefika. Imefika. Kwa kumalizia Oli, gazeti la Uhuru, michango ya Lissu yaibua makubwa Chadema.
Ndio. Makubwa gani?
Makubwa gani hayo? Uhuru huyo.
Sawa.
Nimemaliza Oli.
Asante. Nina Jamvi la Habari.
Twende.
Kichwa cha habari kikubwa kabisa kinasema imetimia.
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 Yes.
Sasa hapa tunaambiwa Rais Dr. Samia atimiza ahadi. Azindua mpango maalum wa elimu ya msingi kuelekea siku 100 tangu alipoapishwa.
Bwana, siku zinaenda 100 sasa hivi.
Ndio, kuelekea.
Ah, okay.
Anaelekea siku hizo 100.
Sawa.
Utaipata habari kwenye kurasa namba 2 zaidi ili uweze kujua kilichotimia hapo.
Sawa sawa.
Ndio. Maridhiano, utamaduni na hekima ya Kitanzania tangu uhuru hadi leo. Maridhiano gani hayo kwa kina tupate hapo habari kwenye kurasa namba 2 kwenye gazeti la Jamvi la Habari.
Sawa.
Lakini pia tunaambiwa kishindo cha Dr. Kijaji, mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Ana kishindo kipi? Kurasa namba 2 utaipata habari hiyo. Lakini pia tunaambiwa waziri mkuu awasihi wafanyabiashara kutoumiza wananchi.
Ndio. Tumize wananchi.
Vitu kupanda tu ghafla tu.
vitu vimepanda tu, vitu havieleweki.
Alafu bila tamko. Unajua vitu vinatakiwa vipande kwa tamko.
Watu wana...
Nimemaliza hivyo kwenye Jamvi la Habari, twende kwenye gazeti la Majira.
Ndio.
Tunaambiwa Samia aanza kubadili elimu ya msingi nchini kwa vitendo.
Vitendo vinaongea.
Mambo tu yatakayo.
Kabisa.
Ni ndani ya siku 100 za uongozi wake. Chini yake taifa laandika historia ya kuimarisha msingi ya elimu.
Ndio.
Azindua mkakati unaogusa maisha ya kila mwananchi.
Ndio.
Ndiyo mama yetu hapo anafanya yake, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wawekezaji waonyesha nia kuwekeza sekta ya mafuta.
Sekta ya mafuta ni moja ya sekta kubwa kweli kweli.
Kubwa. Ndio.
Na tegemezi pia.
Tegemezi. Ndio. Waziri mkuu awapa angalizo wafanyabiashara. Yaani leo ni angalizo tu. Asante. Yaani hapa angalizo, unajua waziri mkuu leo ametoa mkakati kwenye sehemu mbili.
Ndio.
Kwenye upande wa wafanyabiashara kwa wananchi na kwenye upande wa wale wanaotoa mikopo.
Okay. Sawa, ni kweli.
Kwa hiyo anaenda na sisi kwenye jambo la uchumi.
Alafu yeye ni mwanauchumi pia.
Kabisa.
Alikuwa waziri wa fedha.
Anaijua vizuri fedha.
Anaijua.
Tofauti na sisi. Rais Samia afanya uteuzi wa viongozi mbalimbali. Ili kujua nani kateuliwa, nani kaenda wapi, kafanya hivi, utaipata kwenye kurasa namba 2.
Ndio. Sawa.
Lakini pia tunaambiwa Masudi Othmani ateta na waliokuwa wagombea ubunge. Utaipata kwenye kurasa namba 3. Serikali yakaribisha wawekezaji kutoka Korea katika sekta ya madini.
Okay.
Mambo mazuri hayo. Tunaenda kwenye uchumi. Kurasa namba 5. Wanajeshi wengi wameathiriwa vita vya Ukraine na Urusi. Utaipata hapo kwenye kurasa namba 19. Na kwa kumalizia kwenye upande wa afya zaidi, gazeti la Majira nasema tusikubali mwanamke kufariki akileta kiumbe duniani.
Ndio.
Vile vifo vya mama mjamzito.
Kweli.
Tusikubali.
Tusikubali. Tupige vita.
Tupige vita. Kurasa namba 11 utaipata hapo. Nimemaliza hivyo kwenye gazeti la Majira. Karibu kwenye habari za michezo.
Habari za michezo Oli inasema Mwana Sport siku ya leo Ijumaa tarehe 30.
Sawa.
Baka subilini muone.
Subili nini?
Nyinyi si mmetukatia tamaa.
Tunatishana sana.
Baka bwana anaogopesha umma.
Tunatishana mno.
Jana Simba ameshinda goli 2-0 dhidi ya Mashujaa.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo wanaambia subirini muone sasa sajili zangu zinavyotema cheche.
Mambo bu bu.
Hatari. Kisa depu Pedro ashtua mabosi.
Sawa.
Bwana Pedro tena mambo gani haya? Hawa Yanga sasa.
Okay.
Hawa Yanga. Na siku ya kesho tarehe 31 Young Africans anaingia dimbani kucheza na National Al Ahly. CAF Champions League hiyo.
Okay.
Yes, marudiano. Kariki anamjulia Mbeumo. Watu wametoka Total Energies Africa Cup of Nation, wanakwenda EPL, wana hasira kweli kweli, wanafunga kweli kweli. Wana hasira. Bryan Mbeumo huyo. Lakini habari nyingine hapa kwa kumalizia, Oli inasema sababu mbili kufungiwa uwanja wa KMC.
Ndio.
Wana uwanja wa KMC umefungwa. Sasa hivi Yanga wanatafuta uwanja mwingine wa kuchezea kama uwanja wao wa nyumbani.
Ndio. Sasa ili kuzijua sababu hizo, nunua gazeti la Mwana Sport. Utayapata yote haya.
Kabisa.
Kunani leo hapo?
Hapa kwangu Mwanaspoti, Uhuru na Mwananchi.
Majira, Mwanahabari pamoja na Jamvi la Habari.
Ndio.
Una neno?
Neno linasema hivi siku ya leo. E bwana we, watu hawachelewi kula. Watu hawalali njaa. Watu wanafanya kazi.
Watu hawalali njaa.
Watu hawalali njaa.
Ndio.
Watu hawachelewi kula, watu wanafanya kazi.
Kwa tufanye kazi.
Yes.
Hiyo ndio point kubwa.
Yes.
Jamani, tufanye kazi kabisa.
Tufanye kazi. Bila kuchoka. Hashtag bila kuchoka.
Bila kuchoka.
Ndio.
Sawa.
Tulikuwa na mchambuzi wetu hapa Damian Haule. Ulinikaribisha leo, naomba uniwage.
Yes, nilikuwa na Olivia Moses, mtangazaji bora wa kipindi namba 1 cha kutoka magazetini Kemgongo TV, sambamba kabisa ukiwa nami Damian Haule, bila kusahau ametufanya tunang'ara, tunapendeza.
Tunapendeza.
Unatuona uzuri kwenye screen yako.
Kwa udhamini wa Director Majani.
Yes, Director Majani. Hatuna la ziada siku ya leo, tukutane tena Jumatatu. Yes, ila nikwambie tu mjanja. Wewe mjanja ambao unakwenda Dodoma, upo Dodoma, sehemu ni moja tu.
Kabisa.
Namruhusu Olivia Moses atuambie ni sehemu gani.
Unahitaji kulala vizuri, kula vizuri, kupaki gari yako, usafiri wako wote ulionalo, hata baskeli pale wanapaki.
Nahitaji. Vyote tunavihitaji.
Sasa unapaki pale kwa usalama zaidi.
Ndio.
Na parking ni kubwa, unachagua wewe ndiye ngo ipi.
Ndio.
Sehemu ni moja tu, ni 5G Hotel.
Yes.
Upo Dodoma, unaenda Dodoma, una mpango wa kwenda pale, basi Dodoma hiyo utapata 5G Hotel kwa ajili ya kila kitu ambacho unakihitaji kwenye upande wa malazi, chakula pamoja na parking nzuri kabisa.
5G Hotel. Asante sana.
Sasa tukutane wiki ijayo.
Yes.
Sisi weekend ndio hivyo, tunaenda zetu kula biriani.
Jumatatu. Leo ni Jumaa, kila Jumaa ni biriani.
Ni biriani.
Biriani, biriani.
Asante sana.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DSTV, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.